Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, tuko hapa kuyazungumza yale ya kimichezo. Mimi naitwa Irene Junior, pembeni yangu niko na King Salum. Kubwa zaidi ni kuelekea fainali la Kombe la Muungano, na tuko hapa kuyajadili mengi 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 sana kuhusiana na michuano hii. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzima yini?
Mimi mzima, uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hali ya hewa hii haijakuathiri kwa namna moja au nyingine?
Mvua za hapa na pale zinaendelea kuibagaza Dar es Salaam, lakini bahati nzuri mambo yetu sio mabaya sana. Tunaendelea tu kutoa pole kwa wale ambao wamekuwa wakipata athari ya mafuriko na vitu vya namna hiyo, lakini mimi niko fit.
Bwana, mechi hizi umeziona kwanza za Muungano imeanza nusu fainali.
Yeah.
Tunashuhudia kesho fainali inaenda kuchezeka. Kwa ulivyoangalia hizi mechi hizi ambazo zishachezeka, umezionaje?
Ya, ni mashindano mazuri kwa maana yanakuja kuongeza idadi ya michezo kwa wachezaji wetu. Hiki kimekuwa ni kilio cha muda mrefu ambacho tumekuwa nacho kama wadau, tukiamini kwamba wachezaji wetu wanacheza mechi chache kwenye msimu kwa sababu wanatumika peke yake kwenye mechi za ligi kuu, lakini baadaye tukaona imeongezeka FA mwaka 2015 na yenyewe baada ya kuwa kwenye kusiz kwa muda mrefu, tumeanza kuwa regulars kwenye mashindano makubwa kwa maana ya Champions League na Confederation, na umeanza kuona sasa sio tu kwa ajili ya Simba na Yanga, lakini kwa wale wote ambao wamekuwa wakifanya vizuri, na ndio maana ukienda kwenye records utaona Namungo naye amewahi kufanya vizuri akaingia makundi akapata michezo mingi zaidi. Lakini tumekuwa tuna Kombe la Mapinduzi ambalo na lenyewe limekuwa likiongeza idadi ya michezo ndani ya msimu. Kuna zile mini tournaments ambazo zilikuwa zikitengenezwa na vilabu. Unakumbuka kombe la SportPesa wakati fulani, unakumbuka kombe la Simba ambao walilianzisha hapa, ilikuwa inaitwa Simba Super Cup. Kwa hiyo kilio kimekuwa ni kuona mashindano yanaongezeka na wachezaji wetu wanakwenda kutumika kwenye michezo mingi. Kwa hiyo ujio wa mashindano yenyewe imekuwa ni kitu kizuri na imeenda kuongeza kitu kwenye tasnia ya mpira. Lakini ukiniuliza kwa namna ilivyoanza, nitakwambia ni kama vile tulikuwa tunataka tu tuanze msimu huu tuwe nayo. Hakukuwa na maandalizi mazuri sana, ndio maana unaona kumekuwa kuna disparity kubwa ya ubora kati ya timu nyingi zinazotoka huku na zile ambazo ziko kule bara, ziko kule visiwani. Na mtu anaweza kukwambia tu huku tumekuwa bora mara nyingi, lakini ukijaribu kutazama kile ambacho kinafanyika kwenye Mapinduzi, unaona kuna timu nyingi ambazo zinapata muda mwingi wa kujiandaa. Hata uwanjani hakuna tofauti kubwa sana ya ubora ambayo unaishuhudia, lakini hizi mechi mbili zimekwenda kuonyesha tofauti kubwa sana ya ubora kwa sababu ya hiyo mashindano kuwa ni kama yalishtukizwa hivi, sio kwa timu za bara, sio kwa timu za visiwani, licha ya kuwa ratiba ilikuwepo kwa TFF, ni kama vile haikuwa well communicated kwa vilabu.
Za visiwani. Na kwa upande wa hizi Simba pamoja na Azam kwa michuano hii, kuna vitu ambavyo vimeongezeka kwa upande wa kocha, benchi la ufundi, kuna vitu ambavyo vitaongeza kupitia mashindano haya au ndio hivyo tu yapo ili mradi yachezeke?
Yeah. Kama nilivyokuambia mwanzo, hakukuwa na maandalizi mazuri na ni mini tournament, ni tournament ya mechi mbili tu, ni sawa sawa tu na kama angecheza mechi ya ligi. Especially tunaenda kwenye hizi mechi za mwisho, bado sioni kama ni mashindano ambayo yanaweza kuleta impact kubwa ndani ya kikosi, lakini labda kama angetumika kwenda kuboost confidence kwa wachezaji wengine, ndio unaweza ukasema yanaweza kuleta impact. Nimeangalia juzi Simba, naona tu ni regular squad ile ile ambayo imekuwa inacheza mara zote. Labda wachezaji ambao wamekuwa wanapitia wakati mgumu kama kina Freddy Koublan kufunga vile unarudisha ile confidence yao, na wachezaji wengine kina Jobe kama watapata nafasi ya kucheza, wakina Duchu ambao hatujaona wakicheza muda mrefu, maybe inaweza ikawa ni kitu cha msingi kwa mwalimu, lakini kusema kwamba kutakuwa kuna mabadiliko sana ya kiufundi baada ya kutoka kwenye mashindano ya Muungano, I don't see. Kwangu naona ni sehemu tu ambayo mwalimu atakuwa amepata muda wa kwenda kufanya rotation kwa ajili ya wachezaji wake, kwa maana ya Azam pamoja na Simba. Azam jana nilikuwa nawatazama kina Amoa, hatujaona muda mrefu wa kucheza mechi za ligi, kina Nathaniel Chilambo ambao na wenyewe wamekuwa wakipata changamoto ya kuanza kwenye kikosi, kina Akaminko ndio ambao wamekwenda kupata opportunity ya kucheza. Kwa hiyo Kimsingi unaweza ukasema ni mashindano tu ambayo labda kwa sababu hayahusishi ligi wala kombe la FA yameenda kuwapa nafasi ya kufanya rotation, lakini kusema kwamba ataleta kitu kikubwa kiufundi, hapana.
Umemzungumzia hapo Fredy. Fredy anaonekana kama mashabiki wanaonekana kama kumkataa, japokuwa ni anacheza, anaonyesha nafasi na amefunga mpaka tangia amekuja mpaka sasa hivi mechi alizocheza kwa ujumla wote ana jumla ya mabao 10. Wewe kama wewe Fredy unamwonaje?
Ya, ni mshambuliaji mzuri na anaweza asisuit style ya Simba. Unajua watu wengi wanachojaribu kukikosea ama watu wengi kile ambacho wamekuwa wanakikosea ni kufanya overall judgment ya mchezaji. Wako wachezaji ambao watafeli sehemu A na wataenda kufaulu sehemu B. Unaelewa, kwa sababu sasa hivi wanaongozwa zaidi na maoni ya kishabiki. Shabiki hana muda wa kutazama sana mambo ya kiufundi. Yeye anakwenda uwanjani, anataka kuona timu yake inashinda, anataka kuona timu yake inapata matokeo. Kwa hiyo hawezi kukupa a good analysis kwenye upande wa technical issues. Lakini ni Fredy ambaye alifunga mabao 14 Zambia na mpaka sasa hivi anaendelea kuhold record ya kuwa top scorer kwenye ligi ya Zambia licha amekuwa akiondoka.
Ameondoka.
Na ushindani umebaki kwa mtu kama Richard Phiri ambaye amekuwa akifanya vizuri, bwana mdogo huyu amepewa nafasi ya kuitwa kwenye national team, lakini bado hajaenda kumpiku Fredy Koublan ambaye alikuwa akifunga sana kule Zambia. Sasa kitu cha kwanza ilikuwa ni wakati Simba wanamsajili waliona nini kwake? Je, staili yake ya kucheza iko compatible na system ya Simba? Kwenye scouting tunasema moja kati ya vitu vya msingi ambavyo scouts ama watu wanaokwenda kufanya usajili, whether ni technical director ama ni mtu mwingine yoyote ndani ya club, anastahili kuangalia compatibility. Maana yake ni namna gani huyu mtu ataingia kuendana na falsafa yetu. Kwa mfano, nitakupa mfano rahisi. Tulisoma biology form 4, mambo ya makundi ya damu, blood groups, kuna kundi A, kuna AB, kuna B, kuna O.
Makundi ya damu, kundi B, kuna kundi O
Kuna watu ukiwapa damu ya kundi fulani unaenda kuharibu mfumo mzima wa mwili wake, sio?
wa mwili.
Lakini kuna watu ukiwapa damu ambayo inafanana nao, kwa maana labda AB na B labda na sio, unanielewa, unakwenda kumuongezea nguvu kama ambayo ile umekuwa unaitarajia. Ndivyo ilivyo kwa wachezaji. Kuna aina wachezaji ukiwasign wakiwa hawaendani na system yako ya kucheza ndani ya uwanja, maana yake utakuwa unapata wakati mgumu kuona kile kizuri kutoka kwao. Na hivyo hivyo ilivyo kwa wachezaji ambao utawasign na wataendana na system yako. Labda wewe unatumia zaidi wingers kwenye kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo ukinunua winga mzuri, maana yake itakuwa ni rahisi kwake kuingia na kutoa kitu ndani ya uwanja. So tukirudi kwenye kesi ya Fred, naona ni mshambuliaji mzuri, lakini ameshindwa kusuit na mahitaji ya Simba kwa wakati huu. Sasa tukirudi kuangalia mahitaji ya Simba ni nini? Unaweza ukasema kwenye siku za karibuni chini ya Benchikha mambo yameonekana kuwa bora zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Kwa maana ya chini ya Robertinho ni Simba ambayo ilikuwa inacheza so direct. Pasi mbili, pasi tatu, wako kwenye lango la mpinzani, wanatumia zaidi high balls, wanatumia zaidi flanks kujenga mashambulizi. Lakini kitu ambacho kiliwafanya wakati ule kina Baleke wakafunga sana mabao. Lakini chini ya Benchikha vitu vimebadilika kidogo. Chama ambaye kwenye raundi ya kwanza na mechi nyingi kabla ya Benchikha kuja alionekana kama vile yuko down, sasa hivi ameamka tena na yeye ndo amekuwa key player kwenye kujenga ama kuzitengeneza nafasi. Wachezaji wengine sasa wame drop. Saido ambaye alikuwa anafanya vizuri ameshuka.
Kibu.
Kibu Dennis ambaye naye alianza vizuri akawa akiassist na yenyewe kuna sehemu ameshuka. Kwa hiyo mshambuliaji au mtu ambaye alikuwa anamleta Simba wakati huu alistahili kuwa na vitu vingi as a striker. Sio tu kuwa na uwezo wa kukaa kwenye nafasi na kusubiri mpira umfikie, lakini kuwa na uwezo wa kufanya kitu tunaita link up play, kushuka kwenye maeneo kwa maana ya kudrop labda karibu na mstari wa katikati, kuchukua mpira kwenye eneo la midfield, kusaidia wachezaji wengine wanaocheza kwenye ile eneo la ushambuliaji kuweza kutengeneza nafasi nyingi na kufunga mabao. Kitu ambacho sasa hivi ukimtazama Fredy Hakifanyi. He's more of a striker ambaye anasubiri mpira uwe kwenye nafasi. Weka mpira kwenye space, ni hatari zaidi anapokuwa ndani ya box. Si mtu ambaye anakosa sana mabao ndani ya box na ameonyesha kuwa na quality kwenye sehemu hiyo. Kwa hiyo yes, anaweza akawa ameanza kupick, lakini je, ni mtu ambaye Simba inamhitaji kwa wakati huu? Wakati huu anaonekana mahitajio ni kuwa na mtu ambaye anaweza kufanya vitu vingi na yeye hawezi kuvifanya hivyo, kwa sababu kama ilikuwa ni striker ambaye ni hatari ndani ya box, Simba ingebaki na Baleke.
Hawezi.
Baleke alionekana kuwa bora kwenye hilo eneo. Alikuwa ni threat anapokuwa kwenye box, anaweza kuzishambulia nafasi, anaweza kunusa hatari ambayo inaweza kusababishwa na makosa kutoka kwa defenders, lakini ukimtaka afanye vitu vingine nje ya lile eneo la boksi, maanake alikuwa anapata wakati mgumu, na inatajwa kuwa sababu ambayo ilimfanya Benchikha akaruhusu klabu kumwachia aweze kwenda. Kwa hiyo ameshindwa kumeet yale matarajio, lakini sasa kubaki naye ama kuendelea kusalia naye kwenye kikosi itategemea nini ambacho Benchikha wakati huu anakitaka kutoka kwake, namna gani atakwenda kuijenga timu kuelekea next season. Labda aina ya usajili atakaofanya utawafanya Simba kuwa na watu wengi ambao wanaweza kuzipika hizo nafasi kwenye opponent third na yeye akaweza kufunga mabao mengi zaidi. Kwa hiyo si mtu ambaye amefikia sana matarajio, ndio maana watu wanamzungumza, kwa sababu leo watu wanazungumza tu hizo goli 9 ambazo amefunga, lakini amezifunga kwenye uwiano gani? Amecheza mechi 11 kwenye ligi, amefunga mabao 4, ambayo unaweza kusema kwenye wastani kila baada ya michezo mitatu ndo anafunga goli moja.
Goli moja.
Kwa hiyo bado sio wastani mzuri, sio aina ya mshambuliaji ambaye Simba kwa wakati huu wamekuwa wakimhitaji hasa wanapopitia zile changamoto. Lakini nachoamini kwa striker ni kwamba mtu ambaye anajua kufunga huwa tu anapoteza confidence ya kufunga, lakini huwa asahau.
Na tatizo uoga liko wapi? Maana alikuwepo Baleke ambaye alikuwa na magoli mengi, lakini akaruhusiwa kuondoka.
Yeah.
Na huyu Fredi naye alikuwa na magoli mengi huko alikotoka, lakini amekuja hapo nafasi ndio hivyo zinapatikana. Tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwa mwalimu ambaye alimruhusu Baleke kuondoka, au tatizo lipo hapo hapo amekuja Fredi lakini mbinu zinakosekana?
Nafikiri kwa Baleke ni kesi ambayo inawafanya watu wengi wachanganyikiwe. Yaani nini kilitumika? Tunasema kwenye kila kazi kuna KPIs. Wewe kama mtangazaji hapa una KPI ambazo umewekewa. Labda hii kitu inaenda YouTube, nataka ifikishe subscribers kadhaa, tunataka tuone views kadhaa, sijui unanielewa. Kwenye kazi yako nataka ufanye story 3 4, zile ni key performance indicators ambazo unakuwa umewekewa na bosi wako. Ndivyo ilivyo kwa wachezaji. Kwa mshambuliaji unataka nini zaidi ya goals? Baleke ambaye ameondoka akiwa na goli 8 hakuwa mbali sana na walipokuwa Aziz Ki, hakuwa mbali sana na alipokuwa akina Faisal. Japo alipitia wakati mgumu kwa kipindi fulani, ukame, which ni ukame ambao humtokea mchezaji yoyote hasa anayecheza kwenye eneo la ushambuliaji. Last season tuliwahi kumuona Fiston Mayele akienda nafikiri miezi 3 bila kufunga bao lolote. Tangu Disemba ambapo alikuwa ametoka kufunga bao au Januari mwanzoni, alikaa muda mrefu mpaka tunaenda Machi hakuwa amefunga bao kwenye ligi kuu, japo kwenye Champions League alikuwa akiwasaidia, ilikuwa ni Confederation last season.
Akifunga.
Kwa hiyo inatokea sasa, ni kwa kiasi gani mnaweza kumsaidia, kumjenga, kuwa naye karibu, kumrudishia ile confidence. Hiyo imekuwa ni kazi ya technical bench pamoja na watu wengine ndani ya club ambao wana deal na ile saikolojia ya mchezaji. Kwa hiyo naweza nikasema kama walimuondoa Baleke kwa sababu ya ile drought ama ule ukame ambao waliupitia kwa wakati fulani, na sio key KPIs ambazo walikuwa wamemwekea, kuna sehemu management ilishindwa kutenda vyema, na unaiona athari. Hata wakati anaondoka tulizungumza kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba huwezi kwenda kuianza ligi ukiwa na strikers wapya wawili tena kwenye dirisha dogo. At least kuwa na mtu ambaye ameshaizoea ligi, ameshazoea viwanja, ameshajua opponents wakoje, kwa sababu alishacheza karibu first round yote. Kwa hiyo alikuwa anawajua Coastal Union pale nitakutana na central defender anaitwa Feli Mulumba. Feli Mulumba si mzuri kwenye kasi kwa analysis ambayo imekuwa ikifanyika labda na video analyst wetu, Sio mzuri kwenye mpira ya juu. Nitakutana na central defender anaitwa Kelvin Yondani, hana kasi. Nitakutana na central defender anaitwa sijui Bakari Mwamnyeto, ni rahisi, lakini ni ngumu kwa mchezaji mpya ambaye unakuja na unategemea yeye atoe kwa kiasi kikubwa.
Tukirudi kwenye fainali ambayo inachezeka kesho, Azam anakutana na Simba. Tunashuhudia hizi mechi zinachezeka zikiwa ngumu kweli kweli. Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani? Simba atahitaji kurudisha heshima yake, Azam naye anahitaji kuchukua ile kombe kwa mara ya kwanza.
Fainali hii itatengeneza strong mentality na itawa expose wapinzani kuelekea kwenye mechi ya ligi. Kumbuka Simba na Azam wana mechi crucial ya ligi, mechi ambayo inaweza ikadetermine kama Simba anaweza kumaliza kwenye second spot, na kama atatoka kwenye nafasi hiyo ni Simba ambaye atakuwa anatoka hapo mara baada ya miaka takriban 11. Mara ya mwisho ulikuwa ni ule msimu wa 2013 ambao Azam alienda kwa bingwa, na tuliona Yanga nafasi ya pili, tuliwaona Mbeya City nafasi ya tatu na Simba kwenye nafasi ya nne. Kwa hiyo kutoka hapo ni Simba ambaye amekuwa akimaintain ile status ya kuwa kwenye top 2, kitu ambacho imekuwa ni kizuri kwake. Kwa hiyo kama watashindwa kufanya hivyo this season, kuna sehemu itakuwa imewapunguzia sana ule ubora na imeenda kuondoa kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kutoka kwao msimu huu. Lakini mchezo huu ni muhimu kwa sababu ya hiyo mechi nyingine watakao kuwa wanakutana. Je, ni mwalimu au ni walimu ambao wataamua kutanua mbawa zao na kuonyesha kila kitu kizuri walichokuwa nacho? Ni swala la kusubiri na kuona. Lakini generally kwenye makaratasi ukiulizwa sasa hivi kati ya hizi timu mbili ni timu ipi imekuwa bora, ni Azam ambao naweza kwenda kuwapa karata yangu na kuwashuhudia wakifanya vizuri.
Simba kesho aongeze kitu gani pale uwanjani? Ni sehemu gani aongeze ufundi? Ni sehemu gani panatakiwa paongezwe ustadi zaidi ili aweze kushinda mechi yake na Azam?
Katikati ya uwanja ndipo pamekuwa determinant kwenye namna gani wanaweza ku control mechi. Ni Simba ambao pale katikati pamekuwa na variation sana. Leo utaona wakiwa na ubora mkubwa, kesho utaona wakiwa wamedrop kwa sehemu fulani. Babacar Sarr, Ngoma, Kanuti wamekuwa hawana consistency kwenye namna ambavyo wanacheza mechi zao. Kwa hiyo kama watapoteza milki kwenye hili eneo ambalo kwa Azam sasa hivi una Zaid yuko kwenye ubora, Adolf Mtasingwa yuko kwenye ubora, Faisal Salum yuko kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo wako hao kina Akaminko ambao nilikuwa nawazungumza na wenyewe wanaweza wakaingia ndani ya uwanja na wakakupa performance ambayo utairate kwenye asilimia 80 kwenye 100. Kwa hiyo wanastahili kuwa bora hapa ili waweze ku dominate mechi, lakini pia kufanyia kazi makosa yao ambayo wamekuwa nayo mara zote, makosa ambayo hata mwalimu amekuwa akiyazungumza na hata Matola alieleza kwenye press ya mwisho wakati wanatoka kufungwa dhidi ya Young African. Alisema timu yake imekuwa inapitia wakati mgumu kwenye eneo la ushambuliaji. Bado wana ugonjwa wa kutengeneza nafasi nyingi lakini kuzitumia chache. Mchezo wa kesho ni mchezo wa fainali. Yule ambaye atatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia ndiye ambaye atakwenda kushinda mechi. Kwa hiyo kama watatengeneza nafasi nyingi na hawatazitumia, watastruggle kwenye kupata matokeo ndani ya uwanja.
Karata yako unaiweka wapi?
Ni swali gumu lakini lina urahisi kwangu. Asubuhi, mchana, jioni bado naona ni Azam ambao wanaweza kwenda kutoa taji hili.
Azam anaweza akachukua. Azam anaweza akachukua. Mtazamaji wa Kishamba TV, mpaka hapo tumefikia tamati kuhusiana na fainali la Kombe la Muungano. Tumeyajadili hayo machache na King Salum hapa anasema karata yake anaiwekeza kwa Azam. Simba wana kitu cha kufanya ili kuweza kurudisha heshima yao. Ulikuwa nami Irene Junior, lakini hapa nilikuwa na mchambuzi wa soka King Salum. Tunakutakia siku njema na usikose kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zaidi.